Idadi kubwa ya shule za umma zimesajili wanafunzi wengi siku ya kwanza ya ufunguzi ikilinganishwa na shule za kibinafsi baada ya shule kufungwa kipindi cha miezi 7 kutokana na virusi vya korona.
You know the size of our country.
Tulitembelea shule mbalimbali mjini Mombasa kutathmini hali halisi, na katika shule ya msingi ya Hadija Kisauni mjini Mombasa, nusu ya wanafunzi hawana barakoa licha ya kurudi shuleni.
Wazazi wao wamekosa kazi zaidi, pia watoto nimeona wamekuja bila barakoa. Kwa hivyo tunaona kuna changamoto. Yale mengine yote kama maji, kama classes ziko za kutosha, lakini wazazi wako na changamoto nyingi sana.
Ni hali ambayo imeweka walimu na wanafunzi wengi katika hali tata kiafya shuleni humo.
Very many children have come without masks. So I would wish that the government should act very quickly so that we get those masks. We are fearing the COVID-19 might even spread if at all these children have come without the masks.
Hatua hii inazua swala nyeti la kuwa ni nani mwenye jukumu la kuhakikisha mwanafunzi anapata na kuvaa barakoa ili kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona.
Nimesikia vizuri, shule zimefungulia.
Mbona wewe hujavaa barakoa?
Sina.
Ni tatizo ambalo huenda linakumba wanafunzi wengi kutoka familia zisizojiweza, huku walimu wakibaki njia panda wasijue la kufanya na kusalia na kitendawili cha ni nani atakayebeba jukumu hilo.
My plea, I'm pleading to the government that they bring barakoa.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.